When we were releasing the very first copy, God said that this will go all over the world.
Tulipotoa kitabu cha kwanza, Mungu alisema kwamba hiki kitaenda ulimwenguni kote.
Every time you hold a copy of Rhapsody of Realities, you are holding a prophecy.
Kila wakati unaposhika nakala ya Rhapsody ya Uhakika, unashika unabii.
Every time you see a copy of Rhapsody of Realities, you are not seeing the work of a man.
Kila wakati unapoona nakala ya Rhapsody ya Uhakika, hauioni kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu.
It's God's work. And think of the thousands of translators we have around the world.
Nafikiria kuhusu watafsiri maelfu tulionao ulimwenguni kote.
There's nothing like it in the world.
Hakuna kitu kama hicho ulimwenguni.
I sent you Rhapsody around the world.
Nimewatumia Rhapsody ulimwenguni.
The blind saw. The dead got raised.
Vipofu waliona, wafu walifufuliwa na Rhapsody.
The Rhapsody. All of these things have happened. In all these various things I told you God sent me.
Vitu vyote vinatokea na mambo haya yote yanayotokea nilikwambia, kama Mungu
If he didn't send me, these things will not happen.
When you look at what has happened, the message really is a Rhapsody of God.
asingenituma haya yasingetokea. Kila kile kinachotokea, ujumbe ambao kamilifu ni Rhapsody ya Mungu.
Halo, uhali gani ndugu mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Sauti ya Rhapsodi? Na kukaribisha tena katika kipindi chetu pendwa ambacho Mungu anasema na sisi kupitia matendo makuu ya kazi za Rhapsody hapa Tanzania na pia ulimwenguni kote. Lakini kabla ya yote, twende tukamshukuru Mungu kwa pamoja kwa matendo yake makuu anayotenda kupitia kitabu cha Rhapsody na pia kwa ajili ya kipindi chetu cha leo. Haleluya. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya kazi yako njema ulioitenda msalabani na hata sasa inasema katika maisha yetu. Ninakushukuru Bwana kwa kipindi hichi ambacho kimefanyika kuwa baraka kuu katika maisha ya wengi. Asante Bwana kwa sababu ya Rhapsody ya Uhakika katika lugha mbalimbali, popote iliposomwa, popote ilipopokelewa na maisha yaliyobadilishwa, kwa walioponywa, kwa waliokuwa kiroho, kwa waliolijua neno na pia kwa waliofanyika watumishi ili kubariki wengine. Asante Bwana kwa sababu neno lako haliongopi bali linatenda makusudi yako. Ninakushukuru Bwana hata katika wasaa huu Bwana unaenda kusema na sisi kupitia kila neno na kila tendo, kwa sababu wewe ndio mtendaji wetu. Unatenda nasi kutaka kwetu na kufikiri kwetu na vyote, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Haleluya. Ndugu mtazamaji, hongera sana kuwepo na sisi tena siku ya leo katika kipindi chako cha Sauti ya Rhapsody. Namshukuru Mungu sana, wiki iliyopita tulikuwa na kipindi kizuri ambacho kwa kweli tumepokea simu nyingi za wapendwa ambao wamebadilishwa, ambao kwa hakika walibarikiwa na wengine wanavihitaji vitabu vya Rhapsody ya Uhakika. Nikukumbushe wewe ambaye hukuwa na sisi wiki iliyopita, kitabu cha Rhapsody ya Uhakika, kuelezea kwamba Rhapsody ni nini. Rhapsody ni utunzi uliojaa furaha timilifu. Kwa hiyo popote utakapoenda ulimwenguni kote ukasema nataka Rhapsody, utaenda kuipata Rhapsody yako kwa sababu ndio kitu tulichoandika ulimwenguni kote. Anakumbuka kitabu hiki kinapatikana katika lugha zote ulimwenguni. Napenda sana nimshukuru mtumishi wa Mungu, mwandishi wa kitabu hichi, Pastor Chris Oyakhilome, ambaye ni mwalimu wangu, ambaye ndio anaandika kitabu hichi. Sisi tunafanya kazi ya kutumika kukipeleka katika lugha mbalimbali ulimwenguni kote. Asante mtumishi wa Mungu, asante pastor wangu, kiongozi wangu, mwalimu wangu na kocha wangu ambaye umenifundisha neno la Mungu, na mimi leo nimefanyika kuwa baraka kwa wengine kupitia kitabu hiki cha Rhapsody ya Uhakika. Pia nipende kusema asante kwa director ambaye ni mkurugenzi wa kitabu cha Rhapsody ya Uhakika ulimwenguni kote, ambaye ametutuma kazi hii kuhakikisha kazi hii ya Rhapsody ya Uhakika ulimwenguni kote inaenda na kuwabariki watu wa Mungu sawa sawa kama alivyokusudia Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yake. Haleluya, haleluya, haleluya mtazamaji. Hongera sana tena leo siku ya leo kuwepo pamoja na sisi. Wiki iliyopita tulizungumza tukaona aina mbalimbali za Rhapsody. Rhapsody inapatikana katika nakala za watu wazima ambazo zinatoka kila mwezi katika lugha tunayoelewa kwa wepesi ulimwenguni kote. Tapata Kiswahili kwa hapa Tanzania na Kadiri Mungu anavyotujalia wadhamini, tunachapisha kila lugha kutokana na wadhamini walivyoingia kusaidia kazi isonge mbele na kila mtu aguswe. Kuna nakala za vijana ambazo zinaitwa Tifo. Pia kuna nakala za wale watoto wadogo kabisa ambao wanachora, wanamjua huyu nani, huyu Yesu alienda hapa. Na pia kuna nakala za Rhapsody ya awali, wale ambao wameshajua kusoma Rhapsody za awali. Na pia tulisema tuna nakala za wale wenye ulemavu wa macho zinaitwa Braille. Braille kwa maana nyingine kwa Kiswahili zinaitwa nukta, nukta nundu, kitu kama hicho. Pia Rhapsody hizo tunazo, na tunakaribisha wadhamini kutoka kote. Ukitaka kudhamini Braille, twende kwenye vituo vya wasioona wajifunze neno la Mungu, kwa sababu kila siku mtu unapoamka unapata neno la Mungu la kuiongoza siku yako. Ndio maana kitabu hichi kinaitwa Malaika Mjumbe wa kuiongoza siku yako. Kwa maana nyingine unaipa siku yako lifti. Unaweza ukadhamini vya watoto, kama mimi naamua nipeleke shule ngapi, vitabu nakala ngapi, na kama tulivyosikia kudhamini nakala moja ni shilingi 3,000 ya Kitanzania, au tunaweza kwa $1, lakini kwa hapa Tanzania tunadhamini kwa shilingi 3,000 nakala moja. Unaweza ukadhamini kipindi hichi, na vile vile unaweza ukadhamini makongamano au outreaches ambazo tunapeleka sehemu mbalimbali vijijini, kila mahali, na Mungu atakubariki. Tupigie simu inayoonekana hapo kwenye screen au M-Pesa lipa inayoonekana hapo, unaweza ukadhamini moja kwa moja na Mungu akubariki. Wiki iliyopita tulikuwa na mtumishi wa Mungu Sayuni, na pia tulikuwa na mtumishi wa Mungu Innocent, ambao ulisikia mambo makuu ambayo Mungu anatenda kupitia kitabu hichi cha Rhapsody. Leo nimekuongezea nakala moja ambayo ni nzuri sana, ambayo unaweza kuivaa kama saa, inaitwa wristband. Na napenda sana mtazamaji wangu, wewe ndio unipe jina la Kiswahili ya kifaa hichi ambacho kwa Kiingereza kinaitwa wristband. Tutahitaji kifaa hichi. Napenda leo tukizungumzie kwa kifupi, ambacho ni kifaa kinapenda kutumiwa na haswa vijana wa chuo, si wenyewe tunavaa, pia kuna vingine viko kama cheni, zingine saa za watoto, nyingine saa za watu wazima, fashion mbalimbali, ili mradi kokote unakoenda unakuwa na neno la Mungu. Napenda nimkaribishe tena leo mtumishi wa Mungu Innocent Swai. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante madam.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Na furahi ya kuwa kwamba ushuhuda wako ulibariki wengi na simu nyingi tumepokea toka Ijumaa iliyopita mpaka leo.
Ndio. Amen. Ndio.
Wamebarikiwa sana shuhuda zako, tukapendelea tena leo useme na watumishi wa Mungu.
Ndio.
Karibu sana.
Madam, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante kwa Ndio.
Kabla tujaenda mbali, mtumishi wa Mungu, nilikuwa napenda utuelezee namna ya kutumia Rhapsody hii ya kuvaa wristband ya kwa wale vijana wanapenda swaga, namna ya kutumia na inatumika kwa matumizi gani?
Ndio mama. Ndio. Ndio. Ndio.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Madam, nakushukuru sana, asante kwa fursa hii ya kuwa na wewe tena kwenye kipindi hiki.
Amen.
Kipekee namshukuru sana mchungaji ambaye ni baba yangu, ni kiongozi wangu, Pastor Chris Oyakhilome. Mchungaji, nakushukuru sana kwa nafasi nyingi unazoendelea kutupatia, kuendelea kunipatia pia ya kupeleka neno la Mungu, injili kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika kwa watu wote wa Tanzania. Nakushukuru sana mchungaji na nakupenda sana. Vile vile mkurugenzi wetu mkuu wa idara hii ya Rhapsody pamoja na huduma yetu kiujumla, Pastor Amos Kudembu, mchungaji, nakushukuru sana kwa kutuombea, kututia moyo, kutupa mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba kazi tunaimaliza. Nakushukuru sana mchungaji, nakupenda sana. Madam, nikirudi kwenye swali lako, kwa ulimwengu tuliopo, kwa vijana wa sasa hivi, teknolojia ndiyo nguzo kubwa sana ya ufanisi na uharaka wa injili kwa kizazi hichi. Kwa kijana yoyote ambaye yeye anasoma chuo, itakuwa dhahiri kwake kwamba teknolojia sasa hivi kwa ulimwengu tuliopo, kwa kizazi hichi tulichopo, teknolojia ipo kwenye kila kitu. Hata kwenye Rhapsody ya Uhakika teknolojia imeboreshwa. Sasa hivi Rhapsody ya Uhakika sio tu inapatikana katika nyaraka inayochapishwa, Lakini Rhapsody hii ya uhakika ilikopo hapa vile vile inapatikana kwenye kifaa hiki. Kifaa hiki kinaitwa wristband kwa Kiingereza. Sasa kifaa hiki kinatumikaje? Kifaa hiki kina njia mbili. Njia ya kwanza unaweza ukatap and read. Maana yake kwa wale wenye smartphone ambazo smartphone hizo zenye kifaa kinaitwa NFC. Unachukua smartphone yako, nikionyesha kwa mfano, kama hii ndio smartphone yako, unaigusisha eneo hili hapa ambalo umeandikwa tap and read. Kwa hiyo utaigusisha hapa, then ukishaigusisha kama simu yako utaigusisha kama hivi, kama simu yako itakuwa na kifaa hicho, then ujumbe utaonekana, utaletwa ujumbe kwenye simu yako ukikuonyesha kwamba umekupeleka kwenye ngazi nyingine ya kujaza taarifa za awali. Kumbuka kifaa hiko kinafanya kazi na internet. Ni muhimu kuwa na internet. Kama huna internet, basi tafuta sehemu yenye wifi. Kama hauna NFC haujapitwa. Hapa nyuma ya hichi kifaa madam, kuna QR code. QR code hii ni ya kuiskani. Sasa kwa wale wote wenye smartphones wana ile scanner. Scanner ni karibia ziko kwenye smartphones zote sasa. Unaweza ukaskani hii QR code. Ukishaskani hii QR code itakupeleka eneo lile lile kama wale walio tap and read.
Walio NFC.
Yes, wenye NFC. Kwa hiyo utajaza taarifa zile zile kama jina na taarifa chache tu za kwako, itakupeleka kwenye ujumbe wa siku. Lakini cha kipekee sasa, kifaa hiki kinakuja na vitu vya nyongeza. Sio tu kwamba utapata Rhapsody yako ya siku hiyo, bali utapokea Rhapsody ya watoto, utaweza kupata Rhapsody ya watu wazima, utaweza kupata Rhapsody kwa ajili ya watu wote wa ngazi mbalimbali. Kuna watoto, kuna vijana, kuna watu wazima, na kuna vitabu pia viko pale kwa lugha yako. Na vile vile kwenye mfumo huo utachagua lugha unayoitaka. Kama wewe unaongea Kisukuma, kama wewe unataka cha Kichaga, kama unataka Rhapsody ya Kimasai, utakutana nayo humo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana ukiwa chuoni, ukiwa nyumbani, ukiwa na wazazi, itakusaidia kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa wazazi, kwa watu mbalimbali kwa njia rahisi sana. Ndiyo madam.
Haleluya, haleluya. Kama mlivyosikia, tunahakikisha kila mtu anapokea ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika masomo ya Rhapsody kwa namna yoyote ile, asimisi ujumbe wa neno la Mungu. Na ninapenda niwashukuru sana watafsiri wetu wa neno la Mungu wanaohakikisha Rhapsody au masomo ya Rhapsody yako katika lugha mtu anayoielewa kwa wepesi. Kwa hiyo kama ungependa kupata wristband yako, wasiliana na sisi kupitia namba zinazoonekana hapo kwenye screen, au unataka kupeleka wristband vyuoni, kila mtu apate wristband, unaweza ukatupigia simu ili tuweze kuja vyuoni au popote pale mlipo, ili tuweze kuwapa maelekezo zaidi namna ya kutumia wristband. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Innocent.
Ndio.
Na sasa twende tukamsikie kwa kifupi sana mtumishi wa Mungu anasema nini, mtumishi wa Mungu mwandishi wa kitabu hiki anasema nini kuhusiana na kitabu cha Rhapsody ya Uhakika, au sio kitabu tu, niseme ni ujumbe wa kitabu cha Rhapsody ya Uhakika au masomo ya Rhapsody ya Uhakika, kwa sababu yanakujia katika namna mbalimbali. Karibu.
And here's where Rhapsody of Realities in this time is very important.
Na hapa ndipo Rhapsody ya Uhakika wakati huu ni ya muhimu sana.
We have to take the message out, a message that changes the hearts and minds
Tunataka tuchukue ujumbe nje, ujumbe unaobadilisha fikra na mioyo
of the readers
ya wasomaji
and those who hear it read.
na wale wanaosikia.
Without changing their hearts,
Bila kubadilisha mioyo yao,
you can't give them what they really need.
huwezi kuwapa kile wanachokihitaji.
Poverty can never be cured by handouts of food or money.
Umaskini hauwezi kutibiwa kwa chakula na pesa.
You cure it from the heart. You cure it from the mind.
Unatibu kutoka katika moyo, unatibu kutoka katika fikra.
The mental state of the individual matters.
Hali ya kifikra ya mtu ni ya muhimu,
But we have an opportunity right now
lakini tuna fursa sasa
to bring the gospel in
ya kuleta injili ndani katika lugha yao.
their language. Think about it. In their language.
Fikiria kuhusiana na hilo, katika lugha yao,
In their language. Never happened before.
katika lugha yao, haijawahi kutokea kabla.
Rhapsody of Realities is the most translated
Rhapsody ya Uhakika
Ni kitabu kilichotafsiriwa zaidi kilichoandikwa katika historia ya ulimwengu.
written material in the history of the world. That's extraordinary.
Hiyo ni ya pekee sana.
That's extraordinary. I said before, that's one of the wonders of the world.
Ni ya pekee. Nimesema kabla, hiyo ni moja ya maajabu ya ulimwengu.
Haleluya, haleluya, wow. Mtumishi wa Mungu kila siku anatubariki. Kila siku anasema tangu Mungu aseme naye kuhusu Rhapsody ya Uhakika amefanyika baraka kubwa sana ulimwenguni kote, na tumepata watumishi wengi kutokana na kitabu cha Rhapsody ya Uhakika au masomo ya Rhapsody ya Uhakika. Tutaendelea kusikia katika kipindi hiki shuhuda mbalimbali, sio za hapa Tanzania tu, bali za nchi mbalimbali waliofikiwa na kitabu cha Rhapsody ya Uhakika. Nakumbuka nilikwambia wiki hii tuna program ambayo inaitwa Rapathon, ambayo inaonyesha kazi zinazofanyika na kitabu cha Rhapsody ya Uhakika ulimwenguni kote, ambacho kinaendeshwa direct na mtumishi wa Mungu, mwandishi wa kitabu Mchungaji Chris Oyakhilome, na kinafanyika direct kutoka Lagos.
Denominating Rhapsody in 8,123.
Mungu ameweka Rhapsody katika lugha 8123 kwamba ukifikiria nakala ya Rhapsody ni kama 8123 nakala zinginezo.
Such that when you think of Rhapsody, a copy of Rhapsody is like 8,123.
Something extraordinary is happening, Pastor Ma.
Kitu cha pekee kinatokea, mchungaji mama.
I want to thank our dear man of God for the opportunity to be here on set, and thank you also, ma, for the opportunity to be here, because I see this about 30 years ago, I was in a camp meeting and when the prophecy came that God has positioned this ministry to lead the end time move of God's Spirit.
Napenda kumshukuru mtu wetu wa Mungu kwa fursa ya kuwa hapa, na pia nakushukuru pia kunipa fursa ya kuwa na wewe. Ninaona hii miaka 30 iliyopita nikiwa kwenye camp meeting na unabii ulipokuja kwamba Mungu ameweka huduma yetu hii kuongoza katika nyakati za mwisho.
This was about 30 years ago, and we're living in that reality today.
Ni miaka 30 iliyopita na tunaishi katika uhalisia huo sasa.
We're actually in the vanguard leading the charge for the end time move.
Tupo katika uongozi kuongoza nyakati za mwisho, na kuna neema nyakati hizi za mwisho.
And there's a grace for the end time mission. That's what I see happening with the Rhapsody of Realities.
Na ndio tunachoona kwenye Rhapsody ya Uhakika.
We're making money look like stones, like sand through the Rhapsody.
Tunafanya pesa kuwa kama mawe kupitia kwa Rhapsody.
What is happening at the Wonder Conferences is like the Wonder Conferences are a place of translation.
Kinapotokea kwenye mikongamano ya miujiza ni eneo la kusafirishwa ya watu katika miujiza.
That's what we see, transposition of people. Supernatural, just like Pastor Meji said. Pastor, I have a testimony. I got it this morning.
Mchungaji, nina shuhuda niliyopata asubuhi ya leo.
A lady who was in our Wonder Conference on Sunday, she had 200 naira, 200 naira, 200 naira, 200, 200, not 200,000.
Kuna dada alikuwa kwenye kongamano la miujiza, alikuwa na naira 200, naira 200 ni naira 200.
She heard us were ministering, and in response, that was all she had.
Akasikia tulipokuwa tukihudumu, na katika mwitikio wake alikuwa na hicho tu, akatoa.
She put everything she had, that's all she had. She came to the altar, gave it for the Rhapsody of Realities.
Akaja kwenye madhabahu akatoa kwa ajili ya Rhapsody ya Uhakika.
As she walked from the altar back to her seat, her phone rang.
Alipotoka kwenye madhabahu kwenda kukaa, simu yake ikaita, na hiyo ikazungumzwa kongamano lilipokuwa likiendelea.
That was even spoken while the conference was going on, that such a thing will happen. Before she got to her seat, answered the call. She needed a shop.
Akaitikia ile simu ilipokuwa ikiita, alikuwa anahitaji duka, mtu akampa duka, akampa na mtaji wa kuanza hiyo biashara wakati kongamano lilikuwa likiendelea.
Someone gave her the shop, gave her capital to start the business while the meeting was still on. There are all sorts of stories and testimonies we've heard.
Na kuna shuhuda nyingi sana tulizozisikia, ni ya pekee sana, kwa sababu nyakati za mwisho ni misheni za nyakati ya mwisho.
It's just extraordinary because it's the end time mission, Pastor Mike. And if you're running a relay and you're the last man, the last leg of the relay, everything that the first man, second man, third man missed, all our hopes are on the fourth man.
Na kama ukiwa ukikimbia mbio ndefu na we ni mtu wa mwisho kwenye hizo mbio, mbio zote za mtu wa kwanza na wa pili na watatu walizoshindwa, matarajio yote ni ya yule mtu wa nne.
There have been different generations of the church.
Kwa hiyo kuna vizazi tofauti vya kanisa walikimbia, wengine wanaweza wakawa hawajikufikia malengo yao, na sisi tuko katika nyakati ya mwisho.
They've run. Some may not have covered all the distance they should have covered. But right now, we're the last leg. There's a grace that has to come to us from above to cover what every other generation missed and still cover what we're supposed to do.
Kuna neema itakuja kwetu kutoka juu, itafunika yote ambayo yaliyofanyika huko nyuma na kukamilisha.
And that's what we're seeing happening with this material.
Ndicho tunachokiona kwenye malighafi hii ya Rhapsody ya Uhakika.
Rhapsody of Reality is now the gathering place for supernatural prosperity and extraordinary.
Ni eneo maalum la kukusanya maarifa na mafanikio, na tunawekeza fedha.
In fact, we're minting money. Earlier today, we had the testimony, one of us, a testimony of a young guy who his account balance is zero.
Na tukipata shuhuda asubuhi ya leo ya kijana
He's transferring money for Rhapsody and it's going through.
ambaye yeye kwenye akaunti yake hakuwa na fedha, ilikuwa ni sifuri, na alikuwa akituma pesa inaenda.
The deposit is reporting on the other account from the other end.
Mtu mwingine anaona amepokea pesa, lakini alikuwa hana pesa, anatuma inaonekana, anatuma inaonekana, anatuma inaonekana.
He doesn't have the money in his account. He transfers, it appears. He transfers, it appears. Transfers, it appears.
Ni Rapathon.
Yes.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu,
Hallelujah.
Supernatural finance.
haleluya. Ni miujiza ya kifedha, na tupo kwenye msimu sasa, tunaenda kwenye neema hiyo sasa, kwa sababu kuhubiri kwa injili lazima kukamilishwe.
Supernatural finance. Hallelujah. And we are in that season. We're walking in that grace because the preaching of the gospel must be completed. Esteemed Pastor Mechi, over to you.
Thank you. I'd like to thank my father, my man of God, who's raised me through the word and has taught me and has given me this platform.
Napenda kumshukuru baba yangu, mtu wangu wa Mungu, ambaye amenikuza katika neno na amenifundisha na kunipa nafasi hii.
I'm just so, so, so thankful. Pastor, thank you so much, sir.
Ninamshukuru sana mchungaji na kushukuru sana.
Thank you for teaching us the way of the Spirit.
Asante kwa kunifundisha njia za Roho.
Thank you for teaching us how to move in the Spirit and how to walk in the Spirit.
Asante kwa kunifundisha namna ya kuenenda katika Roho, namna ya kutembea rohoni.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want us to know that money is spiritual.
Nataka tujue kwamba fedha ni za kiroho.
Money is spiritual.
Fedha ni za kiroho.
And the work that God has called us to do in this end time is spiritual.
Na kazi ambayo Mungu ametuita kuifanya nyakati za mwisho ni ya kiroho.
And the finances that is required for the work that we'll do in this end time will be supernaturally provided.
Na uchumi unaohitajika kwa kazi tunaenda kuifanya nyakati za mwisho itapatikana kimiujiza.
For many years, Hannah was asking for a fruit of the womb.
Kwa miaka mingi Hana alikuwa akiomba tumbo la uzazi.
She prayed for many years, asking for a child.
Aliomba kwa miaka mingi kupata mtoto.
But Hannah didn't know that God had a different plan.
Lakini Hana hakujua kwamba Mungu alikuwa na mpango tofauti.
And one day, Hannah switched.
Na siku moja Hana akabadilika.
Because something in her spirit changed.
Kwa sababu kuna kitu ndani ya roho yake kilibadilika.
Her selfishness died.
Umimi wake ukafa.
Before then, she wanted the fruit of the womb so that she can supply her enemy, so that she can have a response to those people that were making fun of her.
Kabla ya hapo alikuwa anahitaji tumbo la uzazi ili aweze kuwajibu adui zake, ili kuwa na mwitikio kwa wale wanaomcheka.
But one day, the kingdom agenda got a hold of Hannah's mind.
Lakini siku moja ajenda ya ufalme ikaja ndani ya ufahamu wa Hana.
Her mind was about the house of God.
Fikra zake zikawa kuhusiana na kazi ya Mungu na maombi yake yakabadilika.
And her prayer changed. She said, Lord, give me a son, and I will return him back to you.
Akasema, Bwana, nipe mtoto na nitamrudisha kwako.
She wanted a seed that was going to be relevant in God's house.
Alikuwa anahitaji mbegu ambayo itakuwa na ufanisi kwenye nyumba ya Mungu.
Little did Hannah know that that seed that she was asking was going to become the prophet that will build the nation of Israel.
Hana hakujua kwamba mbegu ile alikuwa anahitaji itakuwa nabii ambaye atakayejenga taifa la Israeli.
The Bible says about this man, Samuel, that not one word from the mouth of Samuel fell to the ground.
Biblia inasema kwamba mtu huyu Samueli, hakuna neno moja kwenye kinywa cha Samueli lililoanguka chini.
Such a significant seed was going to come out from this place of need.
Aina hiyo ya mbegu itatoka kwenye eneo hili la uhitaji.
This woman that had such a lack was going to become the source of such a significant seed, a seed that will form the nation of Israel, that will form the constitution, that will form and rule and judge Israel, that will anoint the very first king of Israel.
Mwanamke huyu aliyekuwa na ukosefu mwingi atakuwa ni chanzo cha mbegu ya aina hiyo, mbegu ambayo itajenga taifa la Israeli, itajenga katiba, itajenga na kuamuru Israeli, na atakayempaka mafuta mfalme wa kwanza wa Israeli.
The day she prayed and said, Lord, give me a seed, immediately that same day, connected her to a conference.
Siku ile alipoomba kwamba Bwana, nipe mtoto, papo hapo siku ile ile Mungu
The Bible says that Eli came into the place and asked her, why are you so drunk and so early?
akamuunganisha kwenye kongamano la miujiza. Biblia inasema Eli akaja akamuuliza, kwa nini umelewa asubuhi?
And she said, no, what you are seeing is not a woman who is drunk.
Akasema, hapana, unachoona sio mwanamke aliyelewa, bali ni mtu ambaye ndani yake kuna jambo.
It's someone who is full of anguish. And suddenly, the man said, the man of God said to her, he said, that which you desire is yours.
Na hapo mtu, Biblia inasema mtu wa Mungu akamwambia, kile unachokihitaji ni cha kwako.
It took the proclamation of the word of the man of God for that woman to conceive.
Ilihitaji tamko la neno la mtu wa Mungu ili kwa yule mwanamke kubeba ujauzito.
Brothers and sisters, the money that God would use for this end time work requires a divine proclamation.
Kaka na dada, fedha unayohitaji Mungu kuitumia katika nyakati za mwisho inahitaji tamko la kiungu, inahitaji tamko la kinabii la kiungu.
It requires a divine prophetic proclamation. And just in case you're wondering if that word has been given, I'm here to announce to you that that word already has been given.
Hata kama ulikuwa unatafakari kwamba neno hilo limetolewa, niko hapa kukutangazia kwamba neno lile tayari limeshatolewa.
When the man of God said that this gospel will be completed this year, every word, every finance, every resource that was required for the completion of this gospel was given in that word.
Mtu wa Mungu aliposema injili hii itatimilishwa mwaka huu, kila neno, kila uchumi, kila rasilimali inayohitajika kwa utimilifu wa injili hii imetolewa kutoka kwenye hilo neno.
All God is requiring right now is a man that will say, like a man or woman that will say, like Hannah, yes.
Kile ambacho Mungu anachokihitaji sasa hivi ni mtu atakayesema, mwanamke au mwanaume atakayesema kama Hana, ndiyo.
All God is waiting for is your yes.
Kile ambacho Mungu anachosubiria ni ndio yako.
Can I hear your yes?
Naweza kuisikia ndio yako?
Can I hear your yes?
Ninaweza kuisikia ndio yako?
Hannah said yes.
Hana alisema ndio, na Biblia inasema usiku ule ule Hana aliporudi nyumbani akakutana na mume wake.
And Bible says that same night when Hannah went home and she met with her husband, he said that same night, God remembered Hannah.
Usiku ule ule Mungu alimkumbuka Hana.
God remembered Hannah.
Mungu alimkumbuka Hana.
What was impossible biologically happens theologically.
Kile ambacho kilikuwa kiwezekani kibiolojia kilitokea kimungu.
What was impossible financially will happen for you through the power of the Holy Ghost.
Kile ambacho kilikuwa kiwezekani kiuchumi kitatokea kwako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
I tell you, something is happening in your account.
Ninakwambia kitu kinatokea kwenye akaunti yako, kitu kinatokea kwenye biashara yako, kitu kinatokea kwenye taifa lako, kitu kinatokea.
Something is happening in your business. Something is happening in your nation. Something is happening. A localized financial earthquake is about to happen.
Uchumi unaoletwa pamoja unatokea, unatokea kwenye akaunti yako.
It will happen in your account. Say amen.
Sema amina.
Kwambie usikose kutizama chaneli yetu ya TNI East Africa Center 1 YouTube. Kwa hiyo tupigie kwa maelekezo zaidi, tutakuelekeza namna ya kuangalia uone watu wameponywa, maisha yao yamebadilika kutokana na masomo ya kitabu cha Rhapsody ya Uhakika. Na moja kwa moja nilipenda tuzungumze, mtumishi wa Mungu Innocent, kuhusu kazi tuliyoifanya Mpanda.
Ndiyo bwana. Ndiyo.
Mungu alitenda makuu sana Mpanda.
Ndiyo.
Tuliweza kutembelea Mpanda, kujiandaa kwenda kupeleka vitabu katika lugha mbalimbali.
Yes. Ndiyo.
Na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kusikia lugha nyingine. Wabarikiwe sana watumishi wa Mungu wanaotafsiri hivi vitabu Ambao wanafanya kazi na sisi TNI East Africa Center 1.
Ndiyo.
Tulipeleka lugha ya Kipimbwe.
Kipimbwe.
Unajua ukitaja lugha kuna watu hawajui Kipimbwe, kinini kingine, Kibende, Kisukuma, Kiswahili, Kifipa na Kiha.
Yes. Kibende, Kisukuma, Kiswahili, Kifipa, yes, na Kiha.
Mungu alitenda mambo. Hebu zungumza kidogo mambo ambayo Mungu alitenda mwaka jana tulivyoweza kuwafikia katika kongamano la Rhapsody maeneo ya Katavi Mpanda.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Karibu mtumishi.
Madam, nakushukuru sana sana kwa mara nyingine kwa kunipa fursa ya kuwa sehemu ya kazi hii kubwa ya Injili na utimilifu huu wa Injili kwa hapa Tanzania. Kiukweli tulikuwa na kongamano kubwa sana. Ukizungumzia Katavi unazungumzia utukufu wa Mungu.
Haleluya.
Unajua nilikuwa madam ulinipa nafasi ya kuwa kwenye sehemu ya maandalizi, na ni nafasi ambayo nimejifunza mengi sana, kwa sababu ile safari yetu nakumbuka tulianzia Mbeya. Safari yetu tulipotoka Mbeya ilikuwa ni ya Katavi, lakini tulianzia Mbeya.
Tulipita Mbeya tuwaguse guse.
Tulipita Mbeya, tukawapa injili watu wa Mbeya, wakahamasika, wakapenda, kwa sababu tulikuwa tunaenda Katavi hatukukaa sana. Tukaenda Tunduma, tukatoka Tunduma, tukapita Rukwa, tukapita Mbugani usiku, tukakutana na wanyama wakali simba, lakini safari ikabidi iende kwa sababu ya tukio linaloenda kufanyika.
Tukakutana na simba.
Injili haikutakiwa kusimama. Sasa tulivyofika Katavi, kitu kilichonishangaza ni ule utayari wa watu wa kule. Watu wa Katavi walikuwa wameshaandaa mioyo yao kwa ajili ya kupokea injili hii, kupokea ujumbe huu wa Rhapsody ya Uhakika. Na kipekee kitu nilichomshukuru Mungu sana ni ushirikiano tuliokuwa nao na wachungaji na maaskofu.
Yes. Yes.
Tulishirikiana na wachungaji wa madhehebu mbalimbali. Unajua kazi yetu hii ni kazi tunayofanya kazi na wachungaji mbalimbali. Walidhamini, walijitoa, walihakikisha kwamba injili sio tu inafika Katavi, inapokelewa na watu wao.
Yes. Inapokelewa na watu wao.
Na kiliwastaajabisha kwa sababu walihudhuria mkutano, wakaona namna watu wao walivyobarikiwa. Watu waliponywa, watu waliokoka, watu walifunguliwa, watu wengine walifundishwa mambo ambayo hawakuwahi kuyasikia. Na hata uongozi wa pale tulipata neema kubwa sana.
Sana sana.
Tulikuwa na uongozi wa mbunge wa pale, uongozi wa serikali ya mtaa ya pale, uongozi wa polisi wa pale, tulikuwa na viongozi madiwani wa pale, na wao pia walihudhuria, na mwenyekiti wa pale.
Pale madiwani, wenyekiti.
Kwa hiyo na wao pia walikuwa sehemu ya mkutano, walikuwa sehemu ya kufundishwa na kuelimishwa, wakaelewa kwamba hawa watu sio tu kwamba wanatuletea ujumbe wa Rhapsody, bali wanatuelimisha namna sahihi ya kuishi kwenye jamii. Kwa sababu Rhapsody sio tu inakufundisha au inakupa neno la Mungu, bali inakuweka kwenye mfumo sahihi kama mwanajamii mwema. Kwa hiyo kwa mambo makubwa yaliyotokea Katavi, ninamtukuza Mungu sana kuwa sehemu ya maandalizi. Imekuwa ni wakati wa baraka sana, na ndio maana napenda kuambia watu, tukiwaambia jamani, dhaminini ujumbe huu wa Rhapsody. Kwa mfano madam, kuna mtu leo hii yupo mjini anasema nataka nipeleke injili vijijini, lakini haendi vijijini. Anaendaje? Anatutumia sisi. Anadhamini ujumbe huu, anadhamini injili hii kwa wale wanaoenda vijijini. Anadhamini Rhapsody za Uhakika, anadhamini kwa namna yote, kama ni usafiri, kama ni chochote. Sisi tunapeleka ujumbe huu wa neno la Mungu vijijini. Kwa njia hiyo, na yeye pia anakuwa sehemu ya wale waliohubiri injili vijijini, anapokea sehemu ile ile ya baraka. Kwa hiyo ni wito kwa watu wote. Katavi imekuwa kwangu kama ni elimu, imekuwa kwangu ni fundisho na ni baraka, kwamba injili sio tu kwa maeneo fulani, injili ni kwa wote.
Kwa wote.
Injili sio tu kwa ajili ya mtu fulani, injili ni kwa ajili ya kila mtu.
Haleluya.
Katavi walibarikiwa watoto, Katavi walibarikiwa wazee, Katavi tuliweza kuwapa watoto Rhapsody za wadogo, wakasoma, wakaelimika.
Rhapsody za watoto.
Katavi tuliweza kukaa na watu wazima tukawafundisha, wakaelimika, wakawa watu bora, mpaka viongozi wao wakakiri kwamba hakika ametuletea kitu kipya.
Kabisa kabisa.
Ndiyo madam.
Kweli ninamkumbuka yule mkuu wa polisi alikuwa mwaminifu sana.
Ndio.
Alituita akaomba samahani, naombeni tuongee kabla sijaondoka.
Ndio. Kabisa.
Akasema hiki mlichokileta kimetubariki, nimekaa mwanzo mpaka mwisho.
Sijanyanyuka kwenye kiti changu.
Ndio.
Ni vijana wanaongea neno. Watoto wanaongea neno.
Wanaongea neno. Yes.
Watumishi, kila mmoja aliongea kuhusu Rhapsody imefanya nini katika maisha yake.
Ndio.
Alikuwa na walikuwa wanaangalia na mwenendo pia. Sio kwamba waliangalia tu pale mnapoongea, mnapohubiri.
Ndio.
Ndio walihubiri neno, lakini tuliacha Rhapsody.
Yes. Yes.
Na hata sasa bado tunapokea simu wakitamani turudi Katavi Mpanda.
Katavi kabisa.
Kumbuka tuko redioni Katavi.
Katavi, Radio Katavi.
Bado tumeacha Rhapsody inaendelea pale Katavi.
Yes. Ndio.
Unaweza ukawa mdhamini wa kipindi cha redio.
Kabisa.
Unaweza ukawa mdhamini wa vitabu vichapishwe vya watoto viende mashuleni.
Wa vitabu, yes. Yes.
Unaweza ukawa mdhamini wa wale watafsiri, saa ingine unakuta ni watafsiri watu wazima, amechoka, hana jinsi ya kufanya.
Wa safari, yes. Yatao tafsiri, yes.
Kwa hiyo anachokifanya ni naomba mnisaidie chochote. Tunadhamini wale watafsiri, wanapotafsiri tunawapa hata asante kidogo.
Yes.
Maana kumpata Kipimbwe, mimi Kipimbwe ngo sijui, niko Tanzania ngo sijui, lakini kupitia Rhapsody nimejua kuna lugha ya Kipimbwe.
Ndio. Lugha ya Kipimbwe. Yes.
Lugha 120 zote zimepatikana kwa sababu kuna kazi ya Mungu inaendelea. Na kukumbusha Mathayo 24 mstari wa 14 inasema, Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kwa mataifa yote kama ushahidi.
Ndio. Ndio.
Ni ushahidi au ushuhuda, na ndipo ule mwisho utakapofika.
Poja. Yes.
Ule mwisho kwa maana nyingine hakuna atakayesema sikusikia. Je, wewe unataka kuwa pamoja nasi mmojawapo katika kupeleka injili kwa haraka? Kazi ya haraka Bwana Yesu anataka kuifanya, kupeleka injili.
Ndio.
Sisi hatupo Katavi sasa hivi, lakini injili inaendelea kusema kupitia Rhapsody, na shuhuda tunaendelea kuzipokea kupitia Rhapsody, na matamanio na mapenzi ya mtumishi wa Mungu Pastor Chris Oyakhilome yamekuwa ni kufikia ulimwengu mzima kulingana na alivyotumwa na Yesu Kristo kupitia namna yote huu ujumbe wa neno la Mungu, na yeye mwenyewe ameuandika, lakini yeye mwenyewe anausoma, haachi kuipa siku yake lifti na ujumbe wa siku hiyo.
Yes. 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 Yes.
Mpenzi mtazamaji wangu, naomba twende sasa tukaangalie kazi tuliyoifanya pale Katavi Mpanda. Kilikuwa kijiji kinaitwaje tena? Tanganyika Village.
Tanganyika Village.
Kijiji cha Tanganyika, unaingia ndani huko, na tunamtukuza Mungu kwa yale aliyoyatenda.
Yes.
Karibu.
Yote Baba, wema fadhili zako, wema huruma zako, nitatembea kote duniani, nitaimba wema wako, nitakusifu milele yote Baba, wema fadhili zako, wema huruma zako, na utukuzwe daima. Amazing soul is all I see. Na usifiwe daima. Uwepo wako we ni mkuu. My Lord has set me free. Oh, my Lord has set me free. My Lord has set me free. Set me, set me, set me. My Lord has set me free. Set me, set me, set me. My Lord has set me free. Sio kitu kidogo naimba na kucheza maishani, e Baba, dunia naipa kisogo, sitaki tena zogo, oh yeah. Maishani, e Baba, sasa naimba, naimba, Mwokozi wangu ameshinda, naimba, nasifu mie. Ai, sasa naimba, naimba, Mwokozi wangu ameshinda, imba, nasifu mie. Na utukuzwe daima. Amazing soul is all I see.
Ningependa pia kuchukua nafasi hii ya kumshukuru Director wa Rhapsody of Realities, Pastor Yemisi Kudembu. Pastor Mamba, nakushukuru kwa ajili ya fursa hii ambayo umetupa kwa ajili ya kulihubiri neno la Mungu kwa ndugu zetu hawa wa Ilebula B, kijiji cha Kansanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapigie makofi watu wa Kansanga.
Kaniweka huru Bwana. Hey, hey. Kaniweka huru Yesu. Kaniweka huru Bwana. Kaniweka huru Yesu. Hallelujah. Come on. Sing. My Lord, I set me free. Niko huru sasa. Niko huru. Niko huru sasa. Hey. Kaniweka huru Bwana. Kwa damu ya thamani pale msalabani. Hey. Set me, set me, hey, hey.
Wow, wow, wow. Haleluya. Nasikia furaha sana. Nasikia furaha sana kwamba ukiangalia mwezi uliopita, mwaka uliopita, mwaka juzi umefanya nini kwa Mungu, una kitu ambacho umepeleka kwa Mungu. Kumbuka juu kipindi kilichopita tulikuwa na mtumishi wa Mungu Sayuni alisema mimi sio mchungaji, lakini napeleka injili. Napeleka, najitoa muda wangu, saa nyingine naenda mahospitalini, nabeba Rhapsody, naenda kuwagaia. Mwingine unaweza kuwa mdhamini, unasababisha viende. Siku ile ya mwisho Bwana Yesu atasema asante, watu hao waliokoka kwa ajili yako. Utasema kivipi? Pesa yako ilipeleka watumishi, pesa yako ilipeleka Rhapsody na watu wakaisoma.
Yes.
Rhapsody ni taarifa, ni ujumbe wa neno la Mungu ambao hata ukiutupa hapo chini atakuja lazima mwingine ataokoka, ataokota hicho kitabu na kitaenda kumbariki. Tuna shuhuda za hivyo nyingi sana sana ambazo wengi wametokea kuokota kitabu, yaani mwingine labda amekiacha mahali alafu mwingine akaokota, anaenda kubarikiwa kutokana na jumbe zilizoko humu ndani. Mpendwa mtazamaji, na kusi unaweza kuungana pamoja na sisi kama mtafsiri wa lugha yoyote, nakumbusha tena, na kama mdhamini wa chochote. Unaweza ukasema na dhamini braille, wale wasioona, wenye ulemavu wa macho, chochote ulichosikia kutoka kwetu unaweza ukafanyika mmoja hapo. Tupigie simu na tutaenda kuwasiliana na wewe kukupa ujumbe sahihi na taarifa sahihi ambayo itakupa mwongozo ni nini cha kufanya kilichoko mbele yako. Haleluya, haleluya. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya wewe mtazamaji wetu, na tuna imani kwa sababu ndio matamanio yetu na haja ya mioyo yetu kwamba Mungu akakutane na haja ya moyo wako. Mungu akakutane na wewe katika kila ile adha ulionayo. Kumbuka usiache kutupigia simu. Je, una tatizo, unaumwa, una changamoto ya afya, au changamoto yoyote ya kijamii, mahusiano, mafanikio kifedha, wasiliana na sisi. Neno la Mungu halishindwi jambo lolote, na tuko hapa kuwasilisha neno la Mungu lililotoka katika Biblia na kukusababisha wewe mtazamaji upendane na Mungu na uweze kuwa na ushirika na Mungu katika neno lake lisiloshindwa. Kumbuka kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu litabaki limesimama, na ndio tunalokuletea kupitia kitabu chako cha Rhapsody. Nataka niseme na mtu mmoja mahali hapa siku ya leo, kama wewe hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninataka nisali na wewe sala fupi.
Na umwamini Yesu na umpokee, uanze safari mpya ambayo itakuletea mageuzi. Ndio muujiza mkubwa kuliko miujiza yote ambayo umeshawahi kupitia katika maisha yako. Mtumishi wa Mungu Innocent ataenda kukuongoza sala ya wokovu, na popote ulipokaa unasikiliza, unatutizama, tunaomba ukiri sala hii pamoja na sisi.
Ndio.
Karibu mtumishi wa Mungu Innocent.
Asante madam. Popote ulipo, naomba utanifuatisha kwa maneno haya. Ukitamka kwa kunifuatisha utasema: E Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na Mungu ulimfufua kutoka katika wafu. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hongera sana wewe ambaye umefanya maamuzi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Yote tunayasema hapa na shuhuda zote unazosikia, zote zinatokana kwa sababu Yesu ameweka makazi ndani ya moyo wa mtu, na unafanyika kuwa kiumbe kipya, na anaanza safari na wewe, na lile neno linafanyika kuwa wewe.
Yes. Yes.
Na sasa tunaenda kuomba na yule mwenye changamoto ya kila namna. Utaweka mkono wako kifuani au utaweka kichwani, popote panapouma. Kama ni changamoto yoyote ambayo gusa kifuani, ili tuweze kuomba pamoja nawe, na nguvu ya Mungu itaenda kutembelea mahali hapo ulipo. Tunaenda kuomba direct kutoka hapa. Omba na sisi na umwamini Mungu kwa matendo makuu. Haleluya. Na wengine endelea kutupigia simu inayoonekana hapo kwenye screen.
Yes.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu, karibu. Tunaenda kuomba kwa ajili ya wote wenye changamoto mbalimbali ambao wamechukua muda wao kututizama siku ya leo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu tunakushukuru.
Sola pasata tata rabako rabadele montas.
Haleluya, haleluya. Rakabazonta ligabaronda ribashonta rabakonda rabashanta rabazanda makazanta kabajonda rabakanda rabaye malegezonta ribajonda ribakunda rabashinda rabakanda rabajinda maregezonta ligabazonta karabazonta legebazonta karabazonta ribashanta karabazanta.
Diba rabako rabadiata karabasata rabashata ragrahazos. Lora dira kabaseke teligaga baligamando robrahazes. Lontaka badira karabadele mondia grahazes. Minda dabadarabako rabadiata kateli grahazo sora badira barabayanta ragrahades. Inda dabadarabako rabadiate keteli gabasata rabashanus.
Oh, thank you Lord Jesus. Riboshika mandereboshika malegebonda rabashanta kaba malege balere dereboshika rabazendere bashata ora bashanda rabakanda rabaya mashete kerebozanta egabazonta rabashanta karabazanta rabashanda rabakanda rabashanta maragazanta karabajanta mazanta karabajanta mazanta karabajanta mazanta karabashanta karabazanta mazanta karabazanta rabashanta ozanta kabazanta karabajanta mazanta karabajanta.
Manda kabasia barabahata barabadele brodia grabadeles. Manta kabadira gora badile mondia kratale gratale dibadara bakorabadiandos. Munda dabadara bakorabadi badara bakorabadiata karabasata libra gada brande gala brande gala brande gala brande manta kabadi badabadara bakorabadiata karabasea labradele brodia grakala grakala kabasata talabayanda rabragades munda dabadabadara bakorabadiata karabasata rabashanda munda dabadere bodiata karabasiga rabakorabadiatos loradia kabasata tatalabashanda munda gabaseke dibakatadia rabayanta inda dabadaraba korabasata rabashato loradi basakata labashata lontakabadiata karabasata rabashanda munda dabaderebodiata karabasata rabashanda rabrahanus mandarabadiata katarabragades inda dabadaraba kataraba seteli gadabadabadaraba korabagatara bradis mandarabadele grasos lo shata tatali grabahata manda dabadabadaraba korabadiate keteli grada masata ligrasata talagabadabadaraba korabadiata tarabashata rabasanda rabakorabadere monde ninga gabaya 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 nanda kabasata karabayata karabadaya karabasetele badiata manda dabadabadaraba korabadiata palika bayata bataba bantaba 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 lurabasata tatalabayata labadere mondes.
Oh, thank you Lord Jesus. Oh, balegezendere bakanda rabashanda rabakanda rabashanda mazakata mashaka rabazanda raba oh shekere baba baba oh rabashanda rabakanda raba mashakata kaba oh rikanda rabashanda egabazanta karabaye mashetere bayanda raba oh shakabayanda raba. Oh, thank you Lord Jesus. Oh shendere basanda oh shanda rabakata oh rabashanda rabakazakata oh shanda rabakanda raba oh sakata kaba oh shendere bakata masakata kaba oh rakabazanda rabakanda rabaya mashendere bakanda raba mashakata kaba mashakata oh rabashata kaba oh rabashanda rabakata oh shendere bazanda raba malege zonda rabashaka oh rabashende bazonda rabaya malege zonda rabakata malika rabashaka oh rabashata rabakanda rabashaka. Oh, asante Yesu.
Oh, masata ragrahatos.
Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji wetu siku ya leo.
Yes, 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 yes,
Nakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mtendaji ndani yetu. Ninakushukuru sababu neno Lako ni ndio na amina. Neno lako linatenda na ni upanga ukatao kuwili, ukigawanya nafsi na roho katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Yes. Ndio.
Ninakata kila ugonjwa, ninakata kila maumivu, ninakata kila udhaifu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. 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 Amen.
Ninatamka uzima kwa mtu yule, ninatamka uzima katika mwili wake, katika nafsi yake, katika jina la Yesu Kristo ndani yake ndio tumaini la utukufu.
Amen. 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 Amen.
Dhihirika Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya watu wako.
Yes. Yes.
Ninatamka uponyaji Bwana, ninatamka uponyaji, ninakata kila uonevu, ninaharibu kila kazi za shetani, roho za uharibifu, roho za udanganyifu, roho za ibilisi zinazoleta uongo ndani ya fahamu zao, katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Watafikiri sawasawa, watanena sawasawa, na Mungu utatenda sawasawa na neno lako juu ya maisha katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Ninatamka uzima katika ile kansa, kata ndani ya mwili wako, kata katika jina la Yesu, na kukata katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Ninatamkia kile kisukari, ninatamkia ukimwi katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Una mamlaka juu ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu.
Yes.
Natamka uzima, natamka uzima.
Amen. Yes.
Neno halishindwi, neno linatenda katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Natamka uponyaji kwa kila mmoja, udhaifu wa kila namna, natamka uponyaji kwao Bwana.
Amen. Amen. Yes.
Asante hata kwa wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Yes. Ndio.
Asante Bwana kwa sababu wameanza safari ya ushindi na neno lako linaenda kuweka makazi na uzima ndani yao.
Yes.
Yesu utatenda kupitia wao na utawakuza kwa neno lako katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Tunatamka utukufu wako wa sasa utakuwa mkubwa kuliko wa kale katika maisha ya watoto wako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wanao uzima na wanao furaha katika jina la Yesu, na wamebarikiwa kwa neno lako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Mpenzi mtazamaji, haleluya. Hongera sana wewe uliompokea Yesu, na pia hongera wewe uliopokea maombi haya. Na kwa lolote ushuhuda Mungu ametenda na maisha yako, tunaomba wasiliana na sisi na hizo namba zinazoonekana katika skrini yako. Mungu anaenda kutenda na zaidi, na hakikisha unajipatia nakala yako ya Rhapsody. Nipende kuwashukuru sana kwa kuwepo nasi siku ya leo, na msikose kipindi kijacho saa 2 kamili TZ Gospel TV. Usikose kujiunga na sisi kila Ijumaa saa 2 kamili TZ Gospel TV kila Ijumaa. Kumbuka pia katika channel yetu ya YouTube ya TNI East Africa Center 1, na usikose kutupigia kama una ushuhuda na kama unahitaji maombi zaidi na kama unahitaji ushauri zaidi, tupigie. Mungu akubariki sana na endelea kutizama kipindi chako pendwa cha Sauti ya Rhapsody. Tunakupenda sana. Ubarikiwe.